Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello mtazamaji wa Mbengo TV bana, leo nimetembelea huku kwetu kunaitwa Vingunguti. Kwa asilimia kubwa ni sehemu ya Uswahilini, lakini pia kuna ule udambwidambwi huaga unapatikana huku kwetu Vingunguti. Lakini sifa kuu ya Vingunguti bwana ni mji ambao wauni wapo wengi sana sana. Na hii bwana ni kutokana na historia ya Vingunguti. Mara bwana Vingunguti fulani amekabwa, fulani amekabwa Vingunguti. Lakini leo tumekuja hapa na tupo kwa ajili ya ndugu yetu Magolide, katuleta hapa, tumekuja kupiga na story, tumekuja kufahamu vingi ambavyo hatuvifahamu kutoka kwa Magolide. Ukumbuke Magolide ni moja kati ya watu ambao walishindwa maisha ya South Africa wakarudi Tanzania. Ilikuwaje? Kwa nini alishindwa? Wengi wanatamani kwenda South Africa. Kwake ilikuwaje mpaka akatamani kurudi Tanzania? Niko naye hapa na tumepata nafasi ya kuona vijana wengi sana wakiwa wanalilia kurudi nyumbani. Kumekuwa na kama kudhihakiwa kwa wale ambao bado wako South Africa, sio kwa ubaya, lakini wamekuwa wakisemwa sana, we mtoto wa mama, kwa nini unalilia kurudi nyumbani? Watoto wanaume walokaza hawezi kulilia kurudi nyumbani. Imekuwaje kwa upande wa Magolide? Niko naye hapa, mimi naitwa Lane, lakini nikukumbushe tu kwa wewe ambaye una historia yako unatamani kushare na sisi, ama unatamani watu wajifunze kupitia kile ambacho wewe umepata nafasi ama umekipitia kwenye maisha yako, iwe nawe ni mmoja kati ya watu ambao wameenda South Africa wamerudi, ama unatamani kufahamu ama unatamani sisi tufahamu umepitia nini kwenye changamoto zako za maisha, basi unaweza kutucheki kupitia 0627705799. Unaweza ukatupigia ukatutumia message WhatsApp, mambo yakawa mukide mukide. Niko na Magolide, mimi naitwa Lane na hii ni Mbengo TV. Kaa nami. Magolide, asante sana.
Naambia. Asante sana, tumeiona hiyo. Mungu dereva.
Mungu de?
Mungu dereva.
Ah, kwamba yeye ndo anatuongoza.
Sahihi.
Okay, sawa. Mimi natamani kufahamu vitu vingi sana, lakini nianzie mbali alafu nikulete huku ambapo sasa hivi watu wengi sana wanapaona upande wako. Nianzie historia ya Magolide, tuifahamu jina lake halisi, ni mwenyeji wa wapi, mzaliwa wa wapi, alafu tuje huku ambapo watu wameanza kumuona napo Magolide.
Ya, mi bwana, mi ni mzaliwa hapa hapa Dar es Salaam, kata hii na huko ndo kwangu Vingunguti.
Okay.
Si unajua zile. Yaani hapa mimi ujanja wangu wote Vingunguti, nimetoka nimeenda Manzese.
Ndio ujanja wako umeishi hapa.
Ujanja wangu nilivyotoka kabisa ndo nikaenda Kabulu, lakini mimi ni mzaliwa Vingunguti.
Natamani nifahamu kitu kimoja. Magolide sasa hivi ana miaka mingapi?
Magolide sasa hivi miaka 25.
25. Okay, sawa. Kuna vingi natamani kufahamu kutoka kwa Magolide. Tupate historia yako ya elimu kidogo. Umemaliza form 4 ama tumeishia darasa la 7 kama kina sisi?
Mimi nimeisha form 3.
Kwa nini?
Sijaishia darasa la 7.
Kwa nini umeishia form 3?
Haya, shule tu mwenyewe nimesoma soma form 3 ilivyofika nikaona hapa bwana mimi kuendelea na shule siwezi. Nikaona bi mkubwa hela yake bora afanye mambo mengine.
Na kuona form 3 hapa hapa hii elimu inatosha.
Hii inatosha.
Haina haja nyongo. Natamani nifahamu kwa nini uliona elimu ya form 3 inatosha, au kwa sababu ulishaanza kujua Kiingereza ukasema hapa hapa panatoshea?
Hapana, hapana, kuna umri fulani ukifikia ujue bwana kama ukiona da kitu hichi mimi yani sikiwezi, yani sina pigo nacho, unaachana nacho ili mradi usimtie shoti mzazi, yani uwe mkweli kwenye maisha.
Okay.
Ndio maana nakwambia mimi always ni polili, yani kwamba nivyoona mimi hapa hata bi mkubwa akiniforce nisome sielewi. Ataharibu tu hela yake. Mimi mwenyewe nikaanza kufanya mambo yangu mengine, nikaondoka Sauzi.
Okay. Natamani nifahamu kitu kimoja Magolide. Wazazi wengi wakishaona watoto wao wanakataa shule, kunakuwa kuna ile forcing, nguvu ya kutumika ili mradi kijana ama binti aendelee kusoma. Kwako ilikuwaje kwa upande wa mama? Alikuwa anasemaje?
Mama kutoka nendo alikuwa anatoa hela, leo ilikuwa inamuuma na akanipambania sana. Bi mkubwa wangu mimi bwana, kwenye mambo yangu mimi huwaga najitoa sana. So unajua zile, yani alinipambania sana sana kuhusu shule. Ushaona hadi gari ambayo kuna mtu au bodaboda kama yupo anipeleke, kama sitaki kupanda gari ya shule. So unajua sema kama mimi nikaona mimi hapa shule mimi sidhani hata kama utafanya hivyo bi mkubwa. Mimi mambo ya shule wewe, yani nikaona zile kuchapwa nini sometimes unajua zile nini zile nini za kurudi kuandika nyumbani homework tena unaona nitacheza muda gani? Sijui mara limidio unarudi saa 12, mambo yale mimi niko siwezi.
Okay.
Mkali wangu.
Sawa sawa. Natamani nifahamu kitu kingine hapo hapo kwenye shule. Ni moment gani unaikumbuka ya shuleni unasema da mwanangu mimi nilipitia hichi kitu. Ah, wewe nilichomoka lakini ilikuwa kwa mbinde sana.
Da bwana, mimi bwana kuna siku hiyo tunatoka shule. Au sio bwana, yani wenzetu tupo darasani.
Hiyo furaha Chanika Secondary School. Yani tunatoka shule au sio mkali? Kweli mwanangu ujue kusema kule kuliko bado polini, yani kuliko kuna miti miti sana. Tunapita unanokuja au anatokea nyuma umuoni. Yani tunasukizia tu pikipiki hapo afu namwangalia mwalimu mkuu. Ushaona zile tupo kama watatu au wanne.
Alafu shamba.
Shamba.
Poli kwa poli.
Poli kwa poli. Kumbe liko yeye kaja, lakini kuna bodaboda zingine ambazo zishaenda mbele kule. Mkali wangu hiyo kama Elena hiyo, hamna alotoka.
Wote nampeleka Elena.
Hapo hapo kila kula bakula zako tano tano nikukuta ofisini.
Kudadade. Kwa mara ya kwanza.
Mwana kwa mara yako. Yaani hilo ndo tukio langu ambalo nilichapwa mpaka mwenyewe shule, yani hiyo ndo nikaona mimi bwana hapa tena shule mimi basi.
Okay. Na hicho ndo kilichokufanya shule ukasema haiwezekani tena, siwezi kuendelea na shule.
Kutoka nilikula sana, yani nilipigwa sana mikwaju.
Okay.
Sana sana tukaambiwa tuwaite wazazi. Sasa mzazi anajua mimi naingia darasani.
Alafu wewe kumbe wewe mwenyewe unakaa nje.
Na kipindi hicho bi mkubwa wenyewe si unajua bwana zile anakutendea ni kwamba mwenyewe anapaa sometimes una uwezo kumfanya kitu bi mkubwa kama kuadhibu. Unaona da bi mkubwa hapa bi mkubwa nitakozana naye hapa.
Huwezi kumfanya kitu.
Mimi bwana bora nimwambie bwana mama mimi shule mimi basi.
Okay. Na alisemaje baada ya hivyo?
Tulipizana pilizana kelele za hapa na pale, sema baadaye alivyoona mwenyewe kaona kutoka nilikuwa naipenda. Na hadi nilivyofaulu aliniuliza nikamwambia nataka kwenda shule. Najua la saba kwenda form 1. Baada ya kuona vile akaona huyu matali kashaongea mwenyewe poa, kutokana nilikuwa na nia. Na mwenyewe nilikuwa mpambanaji sometimes mara na uzaiki na uzaiki, yani kwamba naona poa bali mwanangu kashindwa, ile ilikuwa sio rahisi.
Okay. Lakini akakubali.
Alikubali.
Natamani nifahamu baada ya kuacha shule nini hasa ulikuwa ukikifanya?
Baada ya kuacha shule.
Yes.
Baada ya kuacha shule mimi sijakaa sana Bongo, nikaondoka.
Ilikuwa mwaka 2018 hiyo. Magolide, subiri kwanza. Nini hasa kilikuvutia ukasema mimi natamani kwenda Kaburu?
Mazingira yaliyotuzunguka wakali wengi walikuwa wamejichenga, afu licha kujichenga wakali wengi, yani kwa mimi kwa naona sio kweli. Si unajua kuna maisha fulani ukiyazoea unaona Bongo kama uielewi, yani kama ujue kama wewe hauna hope kwenye gereji huwezi ukaenda gereji ukawa na amani. Ushaona? Lakini kama wewe una hope kwenye gereji, ukienda gereji una amani na unaona siku zinakimbia.
Okay.
Ushaona zile. Yani kila mtu kwenye yani choice yako yani.
Sawa. Nani hasa alikupeleka huko Kaburu?
Kaburu bwana mimi bwana hajanipeleka mtu.
Ilikuwa
Kaburu mimi mwenyewe nilivyojisikia hapa nataka nijichenge, nilikaa na wakali wangu kutokana na safari yangu ya kwanza nilienda na wakali wangu au sio bwana, japo tuliachana achana njiani, lakini kwamba ile tumekutana kwenye safari.
yes, sijaelewa. Kwa maana hii safari ya Magolide kwenda Kaburu ilikuwa ya pili.
Mimi sijaenda mara mbili.
Umeenda mara moja.
Sio mara moja. Mimi nimeenda nimerudi. Ushaona? Bila nini, bila pasipoti.
Bila pasipoti.
Nikaja nikaenda tena, nikarudi. Nikaenda tena nikarudi, nikaenda tena, ndo hii nimerudi. Yaani nimerudi mara tatu Bongo.
Natamani nifahamu hii mara kwanza hasa ilikuwaje? Ndio hii ilikuwa mwaka 2018 uliondoka. Okay, ilikuwaje?
Ile ya kwanza. Ile ya kwanza ile mimi tu nilivyoona sielewi Bongo, baada ya kukataa shule nikaona hapa shule basi. Nimeondoka na Kiingereza changu pale cha kuombea msamaha nikikosea au sio bwana.
I'm sorry. Unaenda nayo hiyo hiyo.
Sahi kajichenga.
Ilikuwaje kwenye safari yako na hauna passport, hauna chochote?
Changamoto zipo za hapa na pale kutokana nilitumia temporary afu nikopo mdogo. Na sikumshirikisha, yani siku mama alikuwa anajua ila alikuwa hajui naondoka na nini. Yaani naondoka kwa staili gani. Kutokana na kipindi hicho alikuwa anaumwa. Kwa hiyo yani kwamba anajua huyu mwanangu Scott anaondoka Saudi. Ila alikuwa hajui lini au naondoka kwa staili gani. Lakini kwamba anajua siku yoyote kutokana na complain yangu ilikopo nia niongeze hela, kuna mapindi, si unajua alikopo kidogo yupo gudi.
Kwa ulimwambia mama niongezee hela nataka kuondoka South.
Baadaye hajakaa sana akapata kuumwa umwa, aliumwa umwa, si unajua zile.
Okay. Sawa sawa. Ulisafiri na nini kutoka hapa mpaka South? Uliondoka na ndege ama ndo ile?
First time nimeondoka na gari.
Okay. Ilikuwaje kuwaje? Safari ya kwanza na gari, alafu passport unayo ni ya temporary, sio ile permanent.
Changamoto zipo kutokana kama unavyojua serikali hairuhusu kuondoka na sehemu. Kuna nchi wengine nayo temporary. Kama Saudi wengine nayo. Yani Saudi unaingia na pasipoti. Changamoto zipo.
Kamili. Nipe story kidogo nifahamu safari yako ilikuwaje kutoka hapa, nini hasa ulikutana nacho njiani, kipi kilikukatisha tamaa? Nipe story nifahamu.
Mimi bwana sijawahi kukata tamaa kwenye safari yangu ile siku naondoka Saudi first time. Mimi bwana niko sina moyo wa kukata tamaa. Kutokana na mimi niko napapenda. Kinichalali yani napapenda ni chalali yani naona kabisa Mimi inabidi nikaishi kule.
Na maisha yangu yako kule.
Na kweli nimekaa 2018 mpaka narudi hapa, unaenda unarudi, unaenda unarudi, unaenda unarudi. Sasa piga hesabu kama sehemu unaenda unarudi wiki mbili au wiki tatu. Lazima ukate mwaka au miaka ndo urudi, unakata mwaka miaka ndo unarudi. Lakini Bongo sikuwahi kukaa miezi mitatu mimi kwenye hizo safari zote.
Zote tatu.
Yani nikirudi Bongo sikai mwezi wala sikai miezi. Nimekaa sana labda wiki mbili, wiki tatu au mwezi mmoja.
Natamani nifahamu kitu kimoja. Nipe historia hii ya wewe kwenda kurudi. Yaani nipe historia full story ya kule mpaka mkaja mkakutana na Klamu, ukawepo kwenye Sikitu. Yaani nipate hii story ilikuwaje kuwaje, safari zako ilikuwaje zote tatu. Yaani nipe full story, maisha ya kule yalikuwaje. Nifanye kama unanihadisia fulani hivi.
Yeah. Bwana mkali wangu bwana kule kwa mimi. Mimi bwana sikufichi bwana. Kwa mimi niliishi good. Yani naona nimeishi good kutokana nimeishi good. Ujue sehemu ukienda kwa upu yako mwenyewe, kwa yani kwa mwenyewe umetaka. Hujashawishiwa, hujamfuata mtu. Yani kuna upu unakuwa unaishi naye.
Okay.
Na ndio maana nilikuwa naenda narudi naenda narudi kutokana na unajua mimi yani always I focus on my mind. Yani kwenye mambo yangu. Au sani kitu kipo ambacho kipo kichwani ndo nachokifanya kichwani kwangu mimi.
Hicho hicho. Sawa sawa.
Yeah, yani kwanza kitu ninachokipinga mtu kunishauri ndani ya dakika 5.
Huo ni uongo.
Ndo huwaga napinga sana.
Anakushauri vipi ndani ya dakika?
Wewe unanisema unishauri.
Sawa sawa. Magolide, safari yako ya kwanza ulienda ukarudi. Kipi hasa kilikurudisha nyumbani?
Mara kwanza nimeenda nimerudi nimekuja kumuona. Yani nimemiss tu, nimeona ngoja nije kusalimia.
Okay.
Mara yangu ya kwanza naingia Bongo. Mara ya pili narudi kwamba mimi mwenyewe nimesema passport sinshapata tayari.
Okay, ulitengeneza na passport.
Nimetengeneza na hiyo hiyo 2023 ndo safari yangu ya kwanza nilivyorudi. Mimi nimeenda 2018 ila safari nimeanza kurudi 2023 ndo nimeanza kuingia ingia Bongo.
Okay. Hiyo safari ya kwanza umeenda 2018 umerudi 2023. Okay.
Alafu sasa nilivyorudi sasa hapo mkali wangu. Hapo tena sasa ujue ndo nikawa sometime nikienda miaka miwili. Naona ngoja niingie Bongo, naingia Bongo kuja kumuona bi mkubwa.
Okay.
Nimekaa labda miaka miwili, mwaka mmoja na nusu. Naingia Bongo na kuja kumuona bi mkubwa. Hadi hapa yenyewe nikaona na hii mimi nimerudi Bongo sio kama nini, mimi nimerudi Bongo nimeambiwa na trendi.
Umeambiwa una trendi.
Bwana wewe Bongo una trend, anakuja kwa asante sana.
Asante sana.
Ushaona.
Ndio ukarudi.
Nacha baada na Klamu kuja kutoka nadi mkali Nagwa, ujue Nagwa mwanetu. Si unajua zile Nagwa si unampata mwigizaji.
Nampata ndugu yangu wa karibu kabisa, rafiki yangu wa faida.
Sahi sahi. Ya, asa Nagwa yule pale ndo ananiambia mwanangu wewe Bongo Star. Ushaona? Bongo Star misemo yako inasemwa sana Bongo. Mimi nafanya mambo yangu mengine ujue kama binadamu wa kawaida mateka mengine yani sina habari.
Kasi nyingine. Alafu unachukulia kawaida, unachukulia nomo.
Sasa hii nachukulia mimi na trend si unajua naona poa, si unajua mimi sipo Bongo. Sema sasa ule mkali wangu namba 9 ndo kisika kwenye video zangu bwana 9 Blamfontini, yeye mkali wa simu unajua anashika sana simu. Ndo ananiambia Magolide, wewe unajua mwanangu Bongo na trend hizi video sasa hivi unakuwa unachukua kila siku unaingia kwenye account yangu unaposti.
Okay.
Kutokana na simu niko simu kubwa hizi mtaka kutumia nimetumia baada ya kutrend.
Okay.
Yaani niko ni mtu kwamba nikitumia nimemcheki bi mkubwa nini nimeitia mfukoni.
Maisha yanaendelea.
Si unajua zile sina na mambo mengi labda WhatsApp nini. Kweli mkali wangu. Nagwa alivyoniambia vile nikaona diliba. Kweli anakuja na Clam Vevo na kutoka na walikuja pamoja. Kuna siku ndo wote wananiambia da mwanangu sio poa, we Bongo una trend kichoko.
We star.
We star. Usichukulie poa, yani kama unafanya mwanangu usiache unachokifanya.
Fanya vizuri.
Yani kikubwa yani katiba ya nchi hii usivunje na kakule mtaani usikie nani usiende longi yani na nchi. Si unajua akaona baridi. Kweli ujue ndo nikawa sometimes natenga muda kabisa naenda Blam. Kutoka na mimi kuna mapindi niko Sky Blam nika si unajua nafanya mitikasi mingine sema mtaani Blam.
Unafanya mitikasi yako ya maisha.
Kweli ujue namna gani ujue mchongo namna gani ya hadi simu nimepata baada ya kuona kweli kichangu nimeforce kutoka na ila simu ninayo sema simu ukiwa na simu Bongo sometimes asumbua sana.
Uduanzi mwingi.
Mwingine anakupigia kwamba nilikuwa nataka nikusalimia afu unakuta upo busy sometimes na mambo yako. Si unajua zile. Kweli mkali wangu mwana.
Na usipompokelea atakuona unaringa.
Ama unalinga Swahili, Swahili hana newa. Wewe Mswahili utamfanyia nini atakuona? Sio mchezo.
Okay.
Mwanangu kweli ujue nimeishi akaona kweli na kuna siku sasa kama juzi yake usiku kuna misingi stand zilitokea na Chino ndo anakuja kutoa nyimbo yake. Kuna nyimbo akaimba na nani dogo nani Sajenti ile pale kama mazombi.
Mkali wangu ile pale chino mbele mbele kule kasema asante sana, sio asante sana, hatuna maduka yelo sijui nini, si unajua zile.
Misemo yako yote.
Sasa mimi unajua kuna sehemu nilikuwepo, sema Aguero alikuwepo ipo live. Kweli ujue wamechekiana chekiana, ujue nini sijui wenyewe wamejua wameongea nini, si unajua kweli mkali chini ujue baada ya kumgusa.
Anaiona.
Kweli ujue mwenyewe kamuuliza vipindi, ujue mkali mwanangu kweli hajatia unyonge, si unajua. Kakomesha. Kukomesha bwana mwanangu kama vipi bado nikamwambia da mwanangu kutoka na penye mimi mwenyewe mimi singa understand kama hivyo bongo na trend. Mwenyewe bora niingie East.
Niondoke zangu.
Niingie East kama kutokana na trend sasa unajua zile wewe hamna mtu ambaye uambiwe eti wewe South Africa star ukakosa kwenda South Africa.
Huo ni uongo.
Haya, au wewe bwana Dubai watu wanakupenda utakosa kwenda Dubai, wewe utakuwa na matatizo ya akili.
Lazima uingie. Lazima uende.
Nikaona mimi naingia Bongo. Kweli mwanangu nikaongeza vichenji kazani kamla mwewe. Tena sijataka kumla wa Kenya kama anavyomlaga, nikamla straight Dar es Salaam.
Je, hujataka ile kuunganisha unganisha?
Sijataka mambo mengi, sijui mara ndege ije kufanya nini, nikaona straight na kula da. Kweli mkali wangu, kae hadi Dar es Salaam. Dar es Salaam siku ya kwanza kweli airport pa. Kweli sema si unajua mimi mkali sometimes nina itifaki zangu, nikisema wiki hii sitaki waandishi wa habari, yani kwamba nifanye maisha yangu, nifanye maisha yangu.
Okay.
Si unajua mwanangu mkali. Kweli mwanangu, jua waandishi wa habari sijui walikuwa kuna mchezaji, sijui mchezaji gani walikuwa wanamsubiria pale. Sijui mchezaji sijui nani yule alikuwa anamsubiria kwa waandishi wa habari kutoka niliingia jioni jioni kama naingia usiku. Kweli ujue mkali wangu, kuna mkali wangu mmoja nilimcheki huyu. Akaja akanifuata, si unajua zile, nikaenda kwanza kamchukua mampenzi, nikaona da kama unavyojua napenda kushenyeta sio mchezo. Mkali wangu. Nikamuita mampenzi, mampenzi namna gani, tukaenda kuna namna gani, mchongo ile kwa heshima.
Ukarudi rasmi.
Hapo ndo nika.
Natamani nifahamu kitu kimoja. Kuna historia za watu tofauti tofauti. Wengi wao wanasema mtu akitoka Tanzania ama akitoka nchi yoyote akienda South, asilimia kubwa anakuwa muhuni, mvuta bangi, wengi wanakuwa ni wale wavunja maduka, wanaingia kwenye maduka ya watu, wanaiba na nini. Kuna ukweli kwenye hili?
Yaani kwamba wanaotoka hapa ndo walikuwa wanafanya kazi hizo hapa.
Yes. Huko sasa wakienda.
Hapana, yani hiyo sometimes wewe choice yako. Kama mimi nimetoka hapa, mimi yani kutoka na ngoja nijisemee mimi kama mimi. Mimi mwenyewe nimetoka hapa, opu zangu kule niende nikafanye kazi.
Okay.
Japo yani kwamba sitaki, yani sijaondoka na hapa akili ya kuja eti niseme nipate hela nije kumsaidia mama. Hapana, akili hiyo nikopo sina. Bwana mimi naenda kufanya kazi, nikipata hela ujue naanzisha maisha yangu kule kule. Yani kama mama aje. Umeona uwanja wa ndege upo jino hapo. Sasa mtoka mimi mjini sikwangu.
Hapo sasa utakuwa unachanganyikiwa, ehe.
Nisipopanda ndege si nitakuwa naumwa mavi.
Ikawaje?
Mkali wangu. Kweli ujue. Na tumeishia wapi?
Kwenye swala la kutafuta hela uje umsaidie mama. Wewe ulienda kule kwa ajili ya kufanya kazi.
Mimi nimeenda kule kwa ajili nifanye maisha yangu tu binafsi, maisha yaendelee.
Okay.
Sio kwa ajili ya kumsaidia mama.
Na Magolide kule alikuwa anajishughulisha na nini hasa?
Magolide. Magolide kule mwanangu sometime hii inaleta leta ugaga. Si unajua mwanangu sio agaipera bwana. Tia kapuni.
Nini? Vitu vingi sana vieleweki.
Sasa unajua sometime ile ugaigai namna gani umetulia, sometime ile mchongo wewe namna gani? Yaani mwenyewe unajua kama kazi za bongo hapa.
Kwanza tunaenda kubeba matofali na wewe uko nyuma.
Utafutaji hela tu pesa. Kwa matofali uongo, mlio wa matofali sina mkali wangu.
Nini hasa mlikuwa mnajishughulisha nacho?
Kujishughulisha, si ndo kama hivyo sometime mkali wangu. Labda sometime upo dukani.
Okay. Unabeba mizigo
Umeleta leta ugaigai, sio kubeba mizigo. Sometime upo dukani labda kuna mkali ana kiofisa bwana, kaa kaa hapa niangaliziwa asiibe.
Okay.
Au sio bwana? Sometime ile si unajua zile umekaa yani sauzi, yani usikufiche. Utafutaji wake yani kuna yani kwamba kutoka na mimi nilipapenda.
Kuna kazi ya aina nyingi
Kwa hiyo kila kazi yangu mimi mtako ni kwa sioni ngumu.
ulikuwa unafanya. Okay. Kwa mlikuwa mnakaa kama walinzi, yani mnakaa nje muda mwingine ili watu wasiibe.
Ushaona zile. Na sio walinzi, sio kweli. Walinzi hao hapo Malawi, hizo ndo kazi zao.
Okay.
Sio wakali, yani sometime ile mmekaa, si unajua upo dukani, upo kaunta, labda umeweka vishisha vile. Si unajua zile. South Africa hawezi kuchukua frame akaeka vishisha dukani.
Okay.
Si unajua zile mkali wangu. Na sometime labda sio vishisha, sometime si unajua zile umechukua hata viunga unga vako, umepata kiframe chako umeweka pale. Unazugazuga yani kwamba ili mradi upate ile sumu yoyote ile.
Ili mradi mkono uende kinywani wanasema.
We. Na hapo ndo ushajua kama una mama na una dabi mkubwa nimsaidie. Kutoka na kule lazima upewe miongozo.
Okay.
Akili kichwani kwako sasa, lakini kukutana na mkali lazima akwambie ulichokifuata ndo kikulete.
Sawa sawa. Magolide mara ngapi uliwahi kukaa ndani Central?
Mimi Central bwana, ondoka Bongo Central sijui.
Okay.
Sema sauzi mwenzako nikwambia sijakaa da, nani mwenyewe na nafsi yangu itakuwa inaniuma.
Unakusuta.
Kutoka na hizo mara nizorudi hizo. Kuna kipindi naona da narudi bora nije kuona familia, labda nimekaa sana, si unajua zile na upepo mbaya. Ndo nakuja ujue naangalia familia, ujue bi mkubwa naye anaona anakukunjulia sasa mwanangu nenda.
Nenda. Okay.
Sio kama zile za kitambo eti mara usikuoni wiki mbili kumbe ndio ushaondoka. Hapana, yani hiyo unakula naye hadi sahani moja huko anakupa miongozo bwana ukaishi vizuri na wenzio 1 2 3 nini. Mkali wangu.
Umekaa mara ngapi?
Pale kama mara 4.
Nini hasa kilikuwa kinakupeleka Central?
Pale kinanipeleka sometime na ngoka passport ID kutoka na mimi nikwambia niko sina passport.
Okay.
Passport ID. Sometime passport ID unakuta noma so noma, si unajua zile wenyewe wakiamua kufanya operation zao ndio kichokuwa kinanipeleka sana ndani. Ndio maana mpaka nikaona da mimi bora nataka nichukue passport ndio nije kuishi vizuri.
Okay. Na baada ya kuchukua pasipoti nini hasa kiliwahi kukupeleka ndani?
Kunipeleka ndani baada ya kuchukua passport. Baada ya kuchukua passport kilichonipeleka ndani bwana, mimi nilikuwa nadaiana na mtu sema sijafuata sheria au sio, hamna, nimekaa na wakali siku, si unajua mchongo wa faa.
Ukambuta.
Wakali hawana pay. 1 2 3 zile watu wamemtia namna gani ujue kweli ule mtu kaenda kushtaki yeye kibao kimegeuka.
Ukaondoka. Kwa maana hata pesa yenu hajawalipa, lakini nyinyi ndio mmemlipa.
Hatuja sisi ndo tumelipa. Yani ipo hivyo.
Na ulikaa ndani kwa siku ngapi labda?
Mimi bwana nishai kukaa miezi 3, nishai kukaa miezi 6, nishai kukaa hadi miezi mingapi? Miezi 12.
Kwa maana ya mwaka.
Yaani haijafika mwaka kutokana nilitoka alafu nikawa napandia nje, kuna siku nilifanya dismiss, sikwenda mahakamani, nilipata matatizo mengine, nilivyoenda kule nikanyooshwa, yani kwamba stupid, kumbe alinikuta matatizo mengine ujue.
Moja kwa moja. Na hakuna anayejua.
Nilikuwa na attend, alafu kuna siku wewe uzulie, ndio ilikuwa mchongo huo.
Ukaonekana wewe mwehu ukapelekwa moja kwa moja. Sawa sawa. Nini hasa unakijutia tangu uende South?
Mimi sijawahi kujutia, mimi South nina faida nayo.
Okay.
Mbengo TV imekuja hapa kutoka na South Africa. Mimi nimetrend video zangu nipo Kabulu. Sasa kama nikisema najutia kuwa kule da nitakuwa mchoyo wa fadhila hata kwenye itifaki za ustaa.
Okay.
Mimi ustaa wangu nimepata South Africa.
Vijana ambao wanakuzunguka unawashauri swala la wao kwenda South Africa, kwa sababu najua simu zitakuwa nyingi sasa hivi, wengi sana wanatamani kwenda South kwa sababu yako wewe.
Au bwana mimi kama nataka ushauri waende kumuona dokta. Mimi simshauri mtu kwenda South.
Kwa nini? Kwa nini?
Kila mtu ana upepo wake. Ushaona zile na kila mtu anaamini anapoamini. Kama mimi zamani nimeona mimi hapa niende South, nikaenda South mwanangu mkali.
Lakini bila hivyo singeenda.
Yani kutoka na mimi nimeamini sasa huyu atakopo bendera, yani inabidi wewe mwenyewe binadamu uwe na akili yako.
Na ubongo wako.
Si unaona wewe mwenyewe hata kameramani alivyokuwa anachelewa, ukataka kuamua kesi mwenyewe. Yaani kwamba mwenyewe una common sense yako ambayo unaona mimi mtu akinichanganya mimi naamua hivi, ila mtu ikiwa hivi na kuwa hivi.
Sawa sawa. Magolide, natamani fahamu kitu kimoja. Wakati tunaelekea kumaliza, kuna ngoma sasa hivi umeachia, kwa maana Magolide karudi rasmi Tanzania kwa ajili ya kufanya mziki ama yuko kwa muda fulani alafu atarudi tena Kabulu?
Mimi bwana tourist, yani tourist, yani kama mtalii au nini. Ndio maana juzi nilitoka Zanzibar huko, yani nimeona nimekaa nikasema ngoja nikafanye ma interview Zanzibar huko. Ngoja nikafanye hichi Zanzibar. Mimi ndo nipo hivyo.
Okay.
Yaani mimi account yangu nikiona hapa inatosha, yani kwamba kufanya kitu fulani wanafanya.
Okay.
Kutokana na mimi nishaishi kila maisha, naona yani kuna maisha fulani yale ya kubana moyo sitaki. Ndio maana umenikuta hapa, lakini ningekupo sometime usta wangu nimeupata Bongo, sasa ungenikuta kwenye apartment huko. Ila tushakaa sehemu nzuri kibao kiasi kwamba hadi maisha haya mimi nayamisi.
Sawa sawa.
Yani kila nikiishi nasikia raha kutoka na sijaishi muda.
Okay. Sawa. Wakati tunamalizia malizia, ngoma yetu tupe kidogo. Kidogo tu.
Mimi kuimba mkali wangu kuimba hivi mwanangu, biti nimeacha studio.
Uwezi bila beat.
Biti nimeacha.
Kwa maana biti lipigwe maisha yaendelee.
Biti nimeacha, asante sana tumeiona.
Sawa sawa. Hivi haya meno yanatokaga?
Toki haya.
Hayatoki.
Haya toki haya.
Hayaumi?
Haya umi.
Sio kwa ushamba jamani, mimi mambo hayo sijazoea ndio maana nauliza.
Haya toki.
Na
Haya sio yale kwenye video hii unayaona, kwenye video inayokuja uyaoni. Sio haya.
uyaone, swali la kubandika.
Sio haya.
Haya ni original kabisa.
Haya mwanangu, haya mpaka Mungu atavochukua nafsi yake au nimetaka kuyatoa ndo haya meno yangu.
Kwa maana hapa mbele pote hauna meno, umeweka tu hayo yananili.
Meno yangu mimi ninayo, sema kuna vitu yamewekewa kiasi kwamba hayawezi kuzulika na chochote.
Ah, okay.
So kama yale wakitoa sijui anapata kansa, sijui ukikaa nayo sana unapata kansa, hapana. Haya sio haya.
Uliweka kwa bei gani haya?
Ngoja ndege ipite asikie vizuri.
Ndege ina namna haitaki utaje bei yake. Uliweka kwa bei gani?
Yaani huku uzuri wa Vingunguti ngoja nikukatisha, yaani huku ukikaa mwanangu, yaani kama yaani huku yani ukiwa mkali lazima upande ndege.
Ndege dakika zote kama tuko South yani.
Wewe unaona ndege unaiona kama ipo hapo. Mkali wangu 850.
Uliweka kwa bei gani hiyo?
Sasa utafocus mwenyewe kwenye volume ya hapa Bongo.
850 kwa maana 800,000. Ah, ilikuwa hiyo ilikuwa ni pesa ya kaburu.
Hiyo 850 landi.
Okay. Ndugu zangu mtanisaidia hapo, landi 850 sawa sawa na bei gani ya Kitanzania? Nasubiri comment zenu. Sawa, neno moja kwa ndugu zako, nini hasa unawaambia? Tumeshatoa ngoma yetu mpya na nini hasa unawaambia?
Bwana cha kuambia bwana, wasikilize sana ile ngoma We Mkali ile. Yaani sikiliza hata mara mbili, tuliza akili, jilas down. Kwanza jilas people never win. Isikilize vizuri ile We Mkali, kutokana mule ni uandishi tofauti na muziki mingine. Biti kubwa sauti ndogo.
Nipe yale maneno. Asante sana.
Mule si tumewambia kilamba asinuse na akinusa asilambe.
Nini tena?
Wakina Nonino wenyewe wanajijua wapenda mchururu. Au ukiwapa sita anaweka tisa, lakini kwa uwezo wa Mungu, Mungu dereva muamala lazima ufike.
Lazima ufike. Hata wafanyaje?
Wewe mwanangu sisi hatukosi, labda hatukoseshe.
Sawa sawa.
Si hata akitupa swali gani si jibu lile lile. Yaani hatukosi, labda hatukoseshe.
Magolide. Hivi miji mama haikusumbui baada ya kukuona umetokea Sauzi?
Mimi mwanangu sikufichi message zangu, ndio maana unaona simu yangu ana ule mkali muda wote. Mimi mtu anaweza kusema da Magolide anijibu message, yani mimi nikiposti tu, mimi sina muda na simu. Simu namwachia mkali anasoma message, anasoma comment message, akikupitisha yule mimi siti neno.
Okay.
Hata wewe mapindi yale nikasema sikwambii, sema ulikuwa unaongea na yule.
Okay.
Mimi sijai kukujibu message yangu. Mimi bwana, mimi sikufichia. Mimi account zangu mimi nakopo.
Pokea simu.
Yaani kuna vitu ambavyo vipo, kuna management USA, kuna management South Africa. Na Bongo mkali ndio yule.
Sawa sawa. Magolide, nataka nikuulize, ko wasumbufu wako wengi sana, unaona comment anakwambiaga kwambiaga.
Ananiambia wapo wengi kibao, wapo kibao, wengine mixer na waseme popote nilipo anakuja everything juu yao. Si unajua zile sasa mwenyewe na mkali wangu Misezi Ashante, nana atanisikia.
Na yupo, hauna haja na mambo ya makando kando.
Yupo. Mimi sitaki kufanya dhambi hiyo.
Nakuaminia. Na tayari umeoa au bado?
Nimemtolea barua tusema suni namuoa msikitini. Hajataka mambo mengi, kataka msafu na hela ushuzi.
We. Magolide bwana anaoa na mimi nimejitolea kuwa MC kwenye shule ya Magolide. Au unasemaje ndugu yangu?
Mungu dereva, mimi siti neno nitaharibu.
Sawa sawa. Mtazamaji wa Mbengo TV, nilikuwa na Magolide na tumepiga story, umepata nafasi ya kumsikia.
Sema
Video yako
video yangu siku hizi hizi, yani kama sio leo usiku, kesho usiku au kesho kutwa usiku.
inatoka. Tujiandae, tukae mkao wa kula.
Mjiandae. Mimi mambo yangu yote usiku, ndio maana hata safari zangu zote naendaga usiku.
Usiku, utaki mambo ya asubuhi.
Sitaki mambo ya mikamera, kamera macho ya watu.
Okay. Na unaziogopa.
Naziogopa sana mimi, bora wanione TikTok.
Sawa sawa. Bwana Magolide anakwambia kamera macho ya watu, anaziogopa sana. Hapo najua utakuwa umeelewa nini ambacho Magolide amekimaanisha. Mimi naitwa Leina, hii ni Mbengo TV. Nilikuwa na Magolide, tumepiga story na tuna mishezi ya shante shana. Tujiandae kwenye harusi. Na ngoma ama video ya Magolide inatoka siku sio nyingi, kwa tukae mkao wa kula, pengine leo usiku au kesho ikatoka. Mimi naitwa Leina, thank you for your time.